Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload. Hapo ni tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Siku hii ya leo basi nataka kuzungumzia kidogo tu kugusia kidogo kuhusiana na matokeo ya mtihani wa darasa la 8, yani KCPE wa mwaka huu wa 2023 ambao ulifanyika wiki mbili ama tatu zilizopita kama sijakosea. Matokeo yametoka, I mean majibu yametoka, matokeo actually yametoka, na Wizara ya Elimu ikiongozwa na Ezekiel Machogu ambaye ndiye waziri wa elimu katika taifa hili la Kenya ameongoza wizara hiyo ya elimu katika kutangaza matokeo haya ya mtihani wa KCPE. Sasa basi niko na analysis kidogo tu ya hiyo hali halisi ambavyo iko katika taifa hili la Kenya kuhusiana na swala zima la matokeo ya mtihani ama matokeo ya KCPE ya mwaka huu 2022. Kama hukuwa unajua, mwanafunzi bora zaidi wa mwaka huu wa 2023 ameweza kupata alama 428, yani tunazungumzia 428 marks out of 500. Huyo ndio mwanafunzi wa kwanza wa mwaka huu wa mwaka wa 2023, majibu ambayo yametangazwa tu muda mchache uliopita pale kwenye Mitihani House, wanasema wenyewe wakiongozwa na Ezekiel Machogu. Kwa hivyo mwanafunzi huyu ndiye mwanafunzi bora zaidi, lakini kuna tofauti kidogo, manake mwaka jana, mwaka wa 2022, mwanafunzi bora ama mwanafunzi wa kwanza katika taifa hili la Kenya kwenye mtihani wa KCPE mwaka huo alipata alama 431. Kwa hivyo ina maana ya kwamba matokeo ya mwaka huu yamerudi chini. Kuna tofauti kidogo ya alama kadhaa, manake wa mwaka jana alipata 431 na huyu wa leo wa mwaka huu amepata 428. Kwa hivyo kuna kidogo alama zimepungua pale. Lakini wizara hii ya elimu imetangaza kwamba habari njema ni kwamba katika idadi ya wanafunzi ambao ni wanafunzi milioni 1.4 waliofanya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu KCPE wa 2023, ni kwamba idadi ya waliodanganya, yani waliopatwa wanadanganya, ni wawili peke yake. Wanafunzi wawili kati ya wanafunzi milioni 1.4 ndio ambao walipatwa na visa vya udanganyifu. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mtihani huu wa KCPE haukukumbwa na udanganyifu, tofauti na mwaka jana ambapo kulikuwa na visa kadhaa vya udanganyifu katika mtihani wa kitaifa wa mwaka wa 2023. Kwa hivyo hiyo ni habari njema. Kwa hivyo kama hakuna udanganyifu, basi inamaanisha kama taifa kielimu tunapiga hatua na tumesonga mbele. Vile vile pia ni kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 9,000 ambao hawakuweza kufanya mitihani ama mtihani huu wa KCPE mwaka wa 2023 kwa sababu moja ama nyingine, lakini waziri wa elimu amehakikishia wanafunzi hao ya kwamba wataweza kufanya mtihani huu Januari mwaka wa 2024. Kwa hivyo wanafunzi zaidi ya 9,000 walikosa kufanya mtihani huu. Kwa hivyo waliofanya ni milioni 1.4, waliokosa ni zaidi ya 9,000, lakini kwa sababu hawakufanya wataweza kufanya mtihani huo mwaka ujao, mwaka wa 2024 Januari. Swali ambalo wazazi wameanza kuuliza ni kwamba wanafunzi hawakupatikana Novemba mwaka huu, hawakupatikana katika kufanya huu mtihani mwaka huu, mwezi wa huu mtihani wa KCPE, watapatikana vipi mwaka ujao? Lakini nafikiria swala hilo tumeliachia Wizara ya Elimu iweze kushughulikia na watuambie watawapata wapi wanafunzi hawa na wataufanya vipi, wataufanya wapi. Na kuna wale ambao walijifungua pia, wako ambao waliweza kumaliza, wako ambao hawakuweza kumaliza, lakini wote wizara hii imehakikishia wazazi ya kwamba kama hawakuweza kufanya mtihani huo mwaka huu, lazima wataufanya mtihani huo mwaka ujao Januari, ambao ni mwaka wa 2024. Na vile vile pia ni kwamba huu ndio mwaka wa mwisho wa 844, yani mwaka wa mwisho wa 844 baada ya mtaala mpya wa CBC kung'oa nanga mapema mwaka jana. Kwa hivyo Kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, haya ndio majibu ya mwisho ya KCPE, lakini kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa tunazungumzia mtaala mpya wa CBC ambao ndio mtaala huu ambao Wakenya wameukumbatia. Na vile vile kukukumbusha tu mtazamaji wangu ni kwamba huu ni mwaka wa 39 wa mtaala wa 844, mwaka wa 39 wa mtaala wa 844. Yani KCPE imefanywa kwa mwaka wa 39 katika hili taifa la Kenya, ukiwa huu ndio mwaka wa 39 na ndio mwaka wa mwisho. Kwa hivyo tunasema bye bye kwa 844 na tunaanza kukumbatia mtaala wa CBC, na ni mtaala mzuri. Kwa hivyo wazazi tukumbatie, una changamoto zake, lakini ikiwa kuna changamoto za 844 lazima pia huo utakuwa na changamoto, maanake 844 ni mtaala mzuri ambao wengi walipita na wamefaulu kutokana na mtaala huo, lakini pia utakuta ya kwamba una changamoto zake. Kwa mfano, wengine wanasoma academies wako na materials, wengine wanasoma primary schools hawana materials, na KCPE ni moja. Lakini mtaala wa CBC, kujaribu tu kucompare and contrast, mtaala wa CBC ni kwamba kile ambacho kitafundishwa shule ya academy ndio kile kile kitakachofundishwa kule, na kama ni materials ni the same. Kwa hivyo I guess mtaala huu na pia utakuwa unakumbatia vipaji vya watoto wetu na kadhalika. Kwa hivyo tukumbatie na tutumaini ya kwamba tutatufikisha mbele. Na vile vile pia ni kwamba wameshatangaza, Wizara ya Elimu imetoa ile kodi ya kupata majibu ya mtihani huu wa KCPE. Wanasema kupata matokeo unatuma ujumbe kwa ujumbe, unaotuma ujumbe unaandika index KCPE in capital letters, halafu unatuma kwa 40054, yani index KCPE kwa 454, kisha ndio utapata majibu ya mtoto wako. Japokuwa wamesema kwamba wizara hiyo wamesema kwamba kidogo kuna hitilafu, kwa hivyo kodi hii inachelewesha majibu, yani bado haijaanza kufanya kazi, lakini wewe kama mzazi tuma hiyo index KCPE kwa 454, kisha basi wakati itakapoanza kufanya kazi utakuwa wa kwanza kupata matokeo ya mtoto wako ama matokeo ya jirani yako, matokeo kwa wanafunzi wako, kama wewe ni mwalimu mkuu ama ni mwalimu wa shule fulani ambayo iliweza kukalia mtihani huu wa kitaifa wa KCPE. Vile vile pia mimi nataka kutoka kwangu, yani mimi Salma binti Athmani, nataka kupongeza walimu wote hapa nchini waliosimamia mtihani huu wa KCPE mwaka wa 2023, waliosahihisha mitihani huu, pongezi kwenu sana, maanake mmefanya kazi nzuri. Na vile vile pia Wizara ya Elimu wakishirikiana ama wakiongozwa na KNEC katika taifa hili la Kenya, mimi nawapongeza sana kwa kazi nzuri waliofanya, na vile vile watahiniwa wenyewe waliofanya mtihani wa KCPE wa mwaka wa 2023. Nasema pongezi sana kwenu kwa sababu bila nyinyi huu mtihani usingefanyika. Wazazi nawaambia, kama watoto wenu wamepita, wapongezeni, wanunulieni zawadi, wahakikishia kwamba wanaenda shule mwaka ujao. Kama watoto wenu wameanguka, kama mtoto wako just in case ameanguka in one way or the other, tuwakumbatie. Huu ndio wakati ambao they need us the best, yani they need us kabisa, kwa sababu wameanguka, lakini sio makosa yao. Pengine kuna sababu moja mambili walikalia katika mawe ama mazingira, shule zao zilikuwa mbaya, hawakuwa na materials, ndio maana wakaanguka mtihani huu. Kwa hivyo tuweze ya kwamba tunawapongeza, tunawakumbatia na wala si kuwazomea, manake kuanguka kwa mtihani wa darasa la 8 haimaanishi wameanguka katika maisha yao, na hili nitalisema kila siku. Kwa hivyo kukukumbusha tu ni kwamba mtahiniwa bora wa mwaka 2023 wa KCPE ameweza kupata alama 428 tofauti na yule wa mwaka jana aliyepata alama 431. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema pongezi sana. Tuweze kutuma ujumbe kwa index KCPE kwa 454 ili tuweze kupata majibu ya wanafunzi wetu ama majibu ya watoto wetu. Ma head teachers wote, yani walimu wakuu, walimu wa shule, hongereni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Kama tumemaliza salama 844 baada ya miaka 39, ni wakati pia tuweze kukumbatia wazazi, walimu, wanafunzi na sote kwa jamii nzima kukumbatia mtaala mpya wa CBC ili kusonga mbele kama taifa, maanake huo ndio mtaala ambao tuko nao. Kwa hivyo in any way, in one way or the other, lazima tukumbatie na tuhakikishe kwamba tunaufikisha pale ambapo tunafaa kufikisha, manake majibu ya mwaka huu na mwaka jana inaonyesha kwamba tumeanguka, yani kama taifa zima limeanguka, manake kama ni wanafunzi 8,000 peke yake walioweza kupata alama 400 hadi 500, Out of 1.4 million, kumaanisha tumeanguka. Kwa hivyo tunafaa kukaa chini kuangalia kwa nini tulianguka, tutafanya nini ili mwaka ujao tuweze wanafunzi wetu waweze kupita zaidi na zaidi katika mtaala mpya wa CBC baada ya kumaliza ama kutamatisha mtaala wa 844. Hadi siku nyingine, nasema shukrani zangu za dhati kwa kuwa nami na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.